Hello guys, my name is Doreen Khavetsa. Kindly please, for those who have not yet subscribed, please subscribe. Don't watch before you subscribe, kindly. Guys, this is the next move ya Joshua. Joshua, tumekupenda sana, watu wengi walikupenda sana, na mafans wengi wa Stano wanakupenda. Hakuna mahali popote utapita tukose kukujua. Hakuna mahali popote utaenda ukose kujulikana. Umejulikana kwa ajili ya kufanya kazi na Stano. Saa hizi ni 2 days huja upload chochote, hatujui kile unafikiria. Tunataka ufanye hivi, make a video. Najua utawatch hii video, kuja live ama u make video then upost, utuambie wakati ulishika nani Futsubishi, ilikuwaje ukamshika na ulijua aje alikuwa hiyo eneo, na after umemshika, wakati ulimtesa alikuambia watoto wako wapi na uliokoa ngapi? Na after that the next day tuliona kuwa Futsubishi alienda kule kwa Stano kwa hospitali. Wakati alifika huko, mliona kila mtu anaona kile Futsubishi alifanya. Hatujui kama ni spirit ya Futsubishi ama ni Futsubishi. Joshua, wewe ndio unafaa utuambie. Huyo ni Futsubishi ama ni nani huyo? Juu wewe ndio ulikuwa na Futsubishi. Kuja tu live utuelezee vizuri, huyo ni Futsubishi. Na alitoroka hivi na hivi. Ama kitu ilifanya aende huko ilikuwa hivi na hivi nikamwachilia. Ama haujui alienda aje. Kama alidisappear utuambie tu alidisappear. Ama hujui venye alienda. Ama ni nini ilifanyika. Juu since hiyo video wa upload kule ya ile hospitali kule Futsubishi alikuwa, tangu upload hiyo video kwa Stano, hatujaiona tena ukipost story ya Futsubishi. Hatujaiona tena ukipost ukisema unafuatilia watoto. Hatujaiona ukipost ukisema Futsubishi nafaa afanyiwe hivi na hivi. But after tu nini umetoka live jioni ama ndio kesho yake tukaona Futsubishi kule kwa Stano na alikupigia simu. Tuambie alikupigia simu aje? Ulikuwa confused, uliwekewa madawa ukapoteza fahamu, alidisappear, alievaporate. Na wakati alifika hospitali, kwa nini wakati alipiga simu akasema Joshua ama kuna Joshua mwingine? Kwa nini alisema Joshua nimefika hospitalini nimepata Stano? Na kwa nini alisema alikununua 2 million? Clear the air. Kama unajua wewe uko innocent, hatuna shida na wewe. Jaribu kujiexplain, na ukijiexplain utupatie the main reason, hata sisi wenyewe tukae chini tuone kweli anasema kitu ya ukweli. Unajua since Futsubishi atoroke akafika kule hospitalini, Joshua hajai tupea anything, hajai tupea update, hajai tupea reason nzuri, hajai tuambia nani Futsubishi alienda aje. Si tumengojea hatujaona. Sasa saa hizi hajapost almost for 2 days, Joshua hujapost. Hatujui ni nini inaendelea. Saa hii umeenda chini ya maji. Mafans hata wanashangaa. Na hivyo venye unanyamaza ndio nafanya mafans wanazidi kukushuku. Na ilikuwaje ukasema utaki kazi kwa Stano? Futsubishi alikutishia? Ni timu ilikutishia? Futsubishi alisema uache kazi ujiunge naye? Ama ilikuwaje ukaona utaki kufanya kazi na Stano? Je, Stano alikukosea? Na kama alikukosea, si ungengoja tu apone? Ama ni nini ilifanya ungengoja Stano apone? Ama utuambie ni nini imefanya wewe na Pastor Shaw mtengane wakati mlikuwa kwa shida wote? Na kama ni hao maaskari walikukosea, utuelezee walikukosea ukaona utaki mission. Ama ni Thompson alikukosea, ama ni pesa mlikosania, ama ni girlfriend, ama ni mambo ya wanaume, sisi hatujui ni nini. Ukuje tu live utuexplainie ndio watu waache kukushuku. Juu sisi tutazidi kushuku maana hatujui chochote kinaendelea. Kulingana na video zenye Futsubishi amekuwa akifanya, hiyo ndio inafanya tupate evidence maybe unakaa msaliti. Na kama sisi ni wabaya, unaona saizi kila mtu ni karibu kila mtu amefanya nini, amekugeukia.
그리고 그리고 예.
At least watu wawili wangekujaji, lakini ni wengi.
예.
Jiulize kwa nini. Unajua nani Futsubishi hajaipata alama. Ama mnaona aje guys? Tupeni hapo nini, tupeni, leteni maoni pale kwa comment section. Mi naona tu afanye hivyo. Joshua, ukifanya hivyo utakuwa umetusaidia.
Na ukifanya hivyo tutajua mwelekeo na tutajua next move. Na ukiomba msamaha tuko tayari kusamehe na big reason. Thank you guys.